Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOTV. Askofu Kalikawe Bagonza ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kuhusu tume ya Jaji Chande inaonewa, na nukuu maneno ya Askofu Bagonza, na nukuu, tume ya Chande inaonewa. Moja, lipo kundi limeipangia tume ya Jaji Chande tangu kuundwa kwake. Sababu yao kuu ni muundo wake na jinsi ilivyopatikana. Hawa wana haki hata kama kukataa matokeo ya tume pale itakapotolewa hadharani. Namba mbili, lipo kundi la pili linalokosoa uamuzi wa tume hii badala ya kuunda tume ya kijaji au labda tume ya uchunguzi kutoka nje. Kundi hili lina haki zote mbili, yaani kuikataa au kuikubali ripoti ya tume ya Jaji Chande pale itakapotolewa hadharani. Namba tatu, limeibuka kundi la tatu linaloipongeza tume ya Jaji Chande hata kabla ya ripoti kutolewa. Hili halizungumzii muundo, hadibu za rejea wala mazingira ya tume. Linaongea kana kwamba limeshaiona maudhui ya ripoti ya sasa ya ripoti na sasa linauandaa umma kubali na kukubaliana na ripoti hiyo ambayo haijawekwa hadharani. Kwa maoni yangu, kundi la tatu kwa nia njema linaichafua tume ya Jaji Chande. Siamini kama limetumwa na tume, lakini pia siamini kama limejituma. Siamini pia kwamba kundi hili limeonyesha ripoti hiyo kabla haijatolewa hadharani. Navyojua tume ya Jaji Chande ina uwezo wa kutosha kujichafua au kujirekebisha. Atusaidiane. Wajaluo wakishalewa huwa wanapenda kusema ukimhifadhi mama mkwe kwenye chumba chenye giza, usiwe na tabia ya kumulika mulika humo chumbani kwa tochi. Mliomulika mulika alichoficha tume Jaji Chande, acheni mtapofuka. Mwisho wa kunukuu maneno hayo kutoka kwa Askofu Bagonza. Una maoni gani kama mwana KOTV? Tafadhali share maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Didi wa KOTV, tunaonana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.